Mpaka tunakuja kudhulumiwa kombe hadharani katika uwanja wetu.
Mmedhulumiwa kwa maana hiyo,
Narudia, wana Simba, hatuna cha kuidai timu yetu, atakuwa tuipigie makofi timu yetu kwa yaani mambo makubwa. Hakuna mwana Simba aliyotarajia kama timu itafika hapa mpaka kudhulumiwa kombe katika uwanja wetu. Berkane itakuja kulaaniwa kwa dhambi za Magufuli, kwa laana ya Magufuli aliyoisema. Magufuli alitabiri Simba atachukua ubingwa wa Afrika, ndio msimu wenyewe, ndio msimu huu. Berkane atapata dhambi kuja kufanya umafia katika uwanja huu wa Amani, ambao katika ardhi ya kidini. Hii dhambi itawatafuna. Sisi Simba Sports Club tutaomba uongozi tukaishtaki CAF, FIFA. Kwa nini wapange timu za kuchukua ubingwa? Kwa nini kila msimu ubingwa haya anajulikana nani? CAF wana jambo la kujibu. Sisi tunaenda kuishtaki FIFA, na msimu ujao ikiwezekana tushiriki kombe lote la klabu bingwa la shirikisho mpaka tupate majibu. Kwa nini mabingwa wanapangwa? Yaani kwa nini msimu wote mara Berkane, mara National, si nani, si nani? Hujuma zao zote tunaziona hapa. Wametuletea sisi hujuma kutuhamisha kwa Mkapa kutuleta hapa. Sababu haijulikani. Serikali imepambana chini juu chini juu, uwanja uje utengenezwe, ukarabatiwe tukacheze. Uwanja unakamilika, tunaambiwa uwanja una viwango, sisi mwende Amani. Tumekubali, Amani ni nyumbani, tumekuja hapa. Wameona tumekubali kwa moyo mmoja, wameona tumesupport kwa moyo mmoja, wamekuja kutuchinja katika uamuzi uwanjani, katikati ya uwanja. Kuna haja gani ya kutoa kadi nyekundu kama ile? Rahisi, kadi nyekundu rahisi kama ile katika mchezo mkubwa kama huu. Kagoma inawezekana kweli kafanya foul, lakini rahisi. Foul rahisi, unakuja unampa kadi nyekundu. Goli la wazi kabisa mnakuja mnalikataa, mnamchinja Simba Sports Club. Berkane hajachukua ubingwa, wameupola ubingwa.
Du.
Berkane hajachukua ubingwa, wameupola. Huu sio ubingwa wa halali, ubingwa wa dhambi. Laana utaipata kutoka kwa hayati John Pombe Magufuli. Magufuli alitabiri Simba anachukua ubingwa wa Afrika, wanakuja kutudhulumu sisi hapa katika uwanja wetu. Laana haiwezi kuwaacha.
Si uko sawa sawa lakini Mandala?
Mimi niko sawa.
Sawa, tuendelee.
Nguvu zote tunahamisha tarehe 15 Lupaso.
na wao wamesema hawachezi.
Nani? Sisi hatuwasikilizi wao, sisi tunasikiliza bodi ya ligi. Sisi nisikilize. Sisi hatuwasikilizi wao. Sisi tunasikiliza bodi ya ligi. Bodi ya ligi wametangaza mechi tarehe 15 mwezi wa 6.
Sahihi kabisa.
Sisi hatumsikilizi chochote zaidi ya bodi ya ligi. Tarehe 15 tukutane Lupaso wana Simba. Tununue tiketi kwa ligi tukacheze dabi. Sasa atokee mbuzi wote asilete timu. Atokee.
Mandala, huyu mwamuzi Dahame Beida anaonekana kama hata saulika kwenye vichwa vya Watanzania. Inakumbukwa South Africa goli la Stephane Aziz Ki lilizuaga sana gumzo, kama utakuwa na kumbukumbu. Alikuwepo huyu, lakini leo zidi yenu.
Waambie hii sio Yanga, hii ni Simba.
Kina nani?
Kama wanadhulumu Yanga walikaa kimya, sisi hatuwezi kukaa kimya. Simba Sports Club is international football. Tunashtaki. Tunashitaki, tunaenda kuwashtaki sisi CAF, tunapeleka FIFA, wachunguzi wanahujumu mpira wa Afrika. CAF wanahujumu mpira wa Afrika. Kwa nini bingwa wapangwe kila siku? Bingwa bingwa wao, mabingwa wao. Sisi tushachoka. Maisha sisi hatuyataki, tumechoka hayo maisha sisi. Simba Sports Club.